Feisal Salum Feitoto.
Naam.
Hongera kaka kwa tamasha zuri.
Asante, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Unajisikiaje tena umecheza msimu mzima Tanzania bara, sasa umeamua kurudi tena nyumbani na umerudi kwa namna ya kipekee kabisa.
Najisikia furaha. Nyumbani wamenipokea vizuri na tumejumuika kwa pamoja leo katika tamasha. Nawashukuru sana Wazanzibar, nawashukuru sana Watanzania kwa ujumla. Wamekuja leo, wamekuja kuona burudani, naamini wamefurahi. Nyoyo zao leo zimekuwa vizuri. Kwa hiyo alhamdulillah.
Kulikuwa kuna ugumu kwa namna gani kwa Feisal Salum kwenda kukusanya mastaa wote kwa kuwaleta hapa katika visiwa hivi vya Zanzibar?
Kulikuwa kuna ugumu kwa sababu sote tunajuana na sote tunaenda katika matamasha wenzetu. Kwa hiyo wamekuja kunisupport na mimi nitaenda kwa wengine kuwasupport. Ndio maisha ya wachezaji yalivyo.
Tumeona pacha yako amekuja hapa, Pascal Msindo. Lakini kitu ambacho tumeshangaa amevaa jezi namba 6 ambayo tushazoea Feisal Salum kuvaa jezi hiyo.
Alinifanyia ubishi tangu tupo kambini, aliniwekea ubishi, ananiambia yeye leo anachukua na jezi namba 6. Kwa hiyo nimemuita. Kwa hiyo itabidi nimpole tu. Kachukua jezi namba 6 basi acha maisha mengine yaendelee.
Sawa, kipi ambacho unawaambia wengine ambao nao ambao wanatamani kufanya matamasha kama haya?
Naambia waendelee kufanya matamasha na wao. Jamii zinatuhitaji sisi. Kwa support, kuna watu wengi ambao wanahitaji mahitaji. Kwa hiyo tukifanya matamasha kama haya tunapeleka kwa ambao wanaohitaji na yanawasaidia. Kwa hiyo tukipata likizo kama hii tunaweka matamasha kama haya, alafu maisha mengine yanaendelea.
Tunatamani tushare historia yako fupi ambayo Feisal hataweza kuisahau kwenye career yake ya mpira.
Ni vingi, ni nyingi, historia nyingi, lakini ningependa mnitafute kwa muda mwingine kwa sababu sasa hivi muda ni mchache sana. Kwa hiyo mtanitafuta kwa muda wangu mwingine, alafu nitawapa story yangu yote, naamini mtaifurahia na mtahuzunika pia.
Kila la heri.
Asante.